Habari ndugu mtazamaji wa Even TV, mahali popote pale ulipo, na leo hii bwana nakuletea sehemu ambayo ya mahojiano ambayo kwa namna moja ama nyingine utapata kufahamu tofauti ya kati ya ndoa za zamani na ndoa za sasa, changamoto ambazo walizokutana nazo hapo zamani kwenye ndoa na walikabiliana nazo vipi, lakini changamoto ambazo ziko sasa hivi na ambapo ndoa nyingi sana zinavunjika, sababu ni nini, tofauti kabisa na zamani. Na leo hii basi tutakuwa na ugeni wetu, lakini nikwambie tu kwamba simulizi ya njia zisizorudi bado inaendelea, na hii itakuwa ni episodi nyingine ambayo itakuletea basi ufafanuzi wa ndoa za zamani na ndoa za sasa. Karibu popote pale ulipo kijana wa sasa hivi, ili uweze kujifunza na kuweza kuhakikisha basi utakapokwenda kuoa ndoa yako iwe na amani. Karibu sana. Naam, kama nilivyokuambia basi ni kipindi maalum kabisa. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha mazungumzo ya ndoa. Mtangazaji wako naitwa Faraj, na leo tutazungumzia ndoa za zamani na sasa, tofauti zake, changamoto zake, na pia kwa nini baadhi ya ndoa za leo hazidumu. Tuna wageni wawili wa heshima, ninaye Mzee Juma na Mama Neema. Karibu sana popote pale ulipo.
Asante sana. Ni furaha yangu kuwa hapa nikishirikiana nawe kuhusu jambo ambalo limechukua muda mrefu katika maisha yangu.
Asante pia. Ni furaha kuwa hapa na kuzungumza kwa wazi na heshima, lakini pia kidogo ucheshi ili sote tufurahi. Hakika. Sasa tuanze. Ndoa za zamani. Mzee Juma, unaweza kutueleza kwa kifupi jinsi ndoa zilivyokuwa zamani?
Asante sana kijana wangu. Ndoa zamani zilikuwa ni heshima. Kwa mfano, kulikuwa na matarajio makubwa ya uvumilivu. Kwa kweli, talaka ilikuwa ni ngumu sana. Mtu alikuwa na sababu za dhahiri sana.
Na mara nyingi uvumilivu huo ulitokana na upendo wa kweli na heshima ya familia. Siku zote tulijua kuwa kila tatizo lina suluhisho kwa uvumilivu na mazungumzo. Kwa hivyo kuna umoja mkubwa na mshikamano wa familia pia.
Ndiyo, familia na jamii walichangia sana. Mara nyingi tulipokuwa na changamoto, tulitegemea mashauri ya wazee na heshima kwa mke au mume.
Na sio tu mashauri, bali pia kuheshimiana. Mwanaume alikuwa na majukumu, lakini mwanamke pia alikuwa na nafasi ya heshima ndani ya nyumba.
Lakini sio kusema tulikuwa wasafi zaidi au tumetulia zaidi, ni kwamba tulijua heshima haikuzuii kuwa na tabasamu.
Sasa tukizungumzia ndoa za sasa, Mama Neema, unafikiri nini kimebadilika? Leo maisha yana kasi. Mitandao ya kijamii imechangia mara nyingi watu kuingia ndoani haraka bila kutambua changamoto. Wengine wanakosa uvumilivu na mazungumzo mazuri.
Ndiyo, mara nyingine wanawake na wanaume wanashirikiana, lakini changamoto ni kwamba kila mtu ana mtindo wake. Kila mtu anataka mimi kwanza. Zamani tulikuwa na mtindo wa sisi.
Sasa tunaposema mimi na sisi, unamaanisha nini?
Mimi ni kujali hisia zako binafsi kwanza. Sisi ni kuzingatia mahitaji ya mke au mume pamoja na familia.
Ni kweli, ndio maana baadhi ya ndoa za sasa hazidumu. Mtu akipuuza heshima na uvumilivu, mvutano huanza. Je, mnaona tofauti kubwa zaidi ni ipi kati ya ndoa za zamani na sasa?
Zamani kulikuwa na uvumilivu, heshima kwa familia na mshikamano. Sasa maisha ni ya haraka, kila mtu ana hisia zake na mara nyingine mtu anajitenga.
Lakini pia ndoa za sasa zina faida.
Usawa, kujitegemea kifedha na uwezo wa kuzungumza wazi bila woga, lakini changamoto ni uvumilivu na kuelewana.
Lakini bado naona kuna baadhi ya vijana wanashirikiana zaidi na simu zao kuliko wake zao.
Ndiyo, hii ni kweli. Kwa kifupi, ni funzo gani tunaweza kulitoa leo? Ndoa inahitaji uvumilivu, mazungumzo na heshima. Mabadiliko ya jamii yameleta changamoto, lakini pia fursa.
Kumbuka, heshima haikupungui na tabasamu linapaswa kuwepo kila wakati. Hata kama unakosea, utulivu na heshima huleta suluhisho.
Asante sana wazee wangu, ni funzo zuri. Kwa hivyo ndugu zangu, tulijifunza leo kuwa ndoa ni heshima, uvumilivu na mshikamano. Kipindi kijacho tutaangalia uchumba wa zamani na sasa, njia za kuanza mahusiano kabla ya ndoa. Niwashukuru sana Mzee Juma na Mama Neema. Karibuni tena siku nyingine.
Asante kwa kutualika. Tutakutana wakati mwingine.
Asante kwa kutualika. Asante, nikutakie wakati mwema. Mimi ni Faraji. Endelea kutazama Even TV. Usisahau kusubscribe kwa mambo mazuri kama haya. Asante na kwaheri.